Hivyo.
Ah, sikufikiri, sikutegemea.
Yaani unajisikitikia moyoni. Mshabiki gani? Wewe hujakula hata jezi.
Nimetoka kazini nimeliunga tu. Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Pole kwa matokeo.
Asante, lakini tunaamini tu mpira ni mchezo kama ulivyo wa makosa, tunacheza vizuri, lakini nahisi nadhani ni call up, tunapewa taarifa kwamba pia tujitathmini. Mimi naichukua kama ni sehemu ya kujitathmini kwamba kuna waandishi walikuwa wanasema Yanga iperform, wengine washabiki wanakuja juu, lakini nadhani ni wakati umefika sasa tujitafakari
Mechi mbili mfululizo kiwanja hiki hiki.
kabisa kabisa. Nadhani ni wakati wa kujitafakari. Mimi nimeichukua kama somo. Nimeumia na inaumiza, lakini kama mshabiki wa Yanga nasema okay, tutajifunza, lazima tujifunze. Wenzetu waliokuwa kifungwa tulikuwa tunaona kama kawaida, lakini sasa imetukuta sisi mara mbili mfululizo. Nadhani ni wajibu wa benchi zima la ufundi, uongozi mzima wa Yanga basi kukaa na kuangalia namna gani ya kufanya, kwa sababu kwa mfano sasa hivi mabeki wawili kama Jobu pamoja na Baka unaona hawakuwepo, lakini Baka nyekundu, Jobu ana njano, lakini tumeingia Andabwile amepata injury dakika za mapema kabisa.
Baka nyekundu,
Kwa hiyo hata namna wachezaji walivyocheza, Ucho leo amecheza kama beki wa kati.
beki wakati.
Kwa hiyo kimsingi wachezaji wanatakiwa wacheze kwenye nafasi zao, tusiwachezeshe wachezaji wengine mazingira ambayo hawajayazoea, kama situation ambayo imetukuta. Unaona kweli kabisa, kweli watu wanacheza, lakini kwa sababu sio kwenye namba zao tunacheza, lakini inaumiza. Anyway, mimi kwangu ni somo na nadhani hata washabiki wa Yanga waitumie kama somo.
Pengine Duke Abuya na Shehani leo mchezo huu ulikuwa hawatakiwi.
Mimi naheshimu maamuzi ya kocha. Lazima niheshimu tu plani ya kocha. Wakati fulani mchezaji anaweza kawa nje ukahisi angekuwepo labda angesaidia. Sasa angalia wachezaji wetu wote wale key player unaowajua, Pacome ameingia, Musonda ameingia, Azizi amecheza, Chama amecheza, Mzize amecheza, wote wachezaji wameingia, Baleke ameingia. Kwa hiyo ni matokeo, sasa utafanyaje? Hata angeingia nani angekuja?
Kude wapi?
Na
Hata angeingia Mkude.
nadhani kusingeleta mabadiliko. Cha msingi nachokiona ile winning mentality, kama tungepata penalty kwa mfano, ile tumekosa.
Mmepata penalti, mmekosa. Aziz Ki.
Tungeipata ile, kuna kitu ingebadilisha. Kwa hiyo nadhani hata hiyo nayo imerudisha ile morali. Laiti tungepata, kuna kitu ingeboost, lakini kwa sababu ilitokea bahati mbaya isivyo bahati, basi tunakubali.
Performance ya Aziz Ki imezidi kuwa low down.
Ni kweli kwamba hayuko yule ambaye tulimzoea, lazima tukiri hivyo. Yeah. Kwa hiyo anyway, tunasema imetokea, tujipange. Ligi bado na safari ndefu, anayeongoza ligi ana point 25, sisi tuna point 24, so we are not, hatuko vibaya kihivyo. Ni kujipanga tu. Najua kuna mechi nyingi, wengine watapoteza, inawezekana wengine watapoteza zaidi hata ya sisi. Kwa hiyo ni ku calm down na kujua tumekosea wapi, then maisha yanaendelea.
Diarra anakwenda kutunguliwa mabao mengi NBC Premier League tangu kufika Tanzania leo na Tabora.
Sio tu hiyo, katika historia hivi karibuni nadhani hata kipindi cha kwanza kufungwa goli mbili, nadhani ni muda mrefu tulikuwa hatujafungwa goli mbili. Lakini imetokea kuna wakati Diarra alifungwa goli tatu na mtu mmoja, Suleiman Sopu, mtu mmoja akamfunga goli tatu, kaishia 3-3, tukaenda kwenye matuta. Lakini si ajabu, ni mchezaji na makosa yametokea, basi tunachukulia kama ni bahati mbaya, siku mbaya kazini. To be honest, ninasema Diarra bado ni goalkeeper bora, naweza nikasema tu ni siku mbaya kazini. That's what I can say. Hivyo tu.
Mnaanza upya.
Tunaanza upya.
Simba yupo kileleni.
Hakuna shida. Hizi ni mbio za ubingwa na tunaamini bado hatujatoka kwenye lesi za ubingwa. Tunaamini bado tunaweza tukafanya. Ninaamini hivyo. Na hata Simba nao wana uwezekano wakapoteza. Tena sio lazima kwa timu tulizozoea, hata timu ambazo hawakuzizoea. Hii ni ligi. Hivyo lazima tuheshimu wapinzani wetu. Hawa wachezaji ukiangalia ile first 11 ya Tabora, wana wachezaji professional kutoka Nigeria, kutoka Burkina Faso, kutoka Congo. These guys wana wachezaji wazuri sana. Unaona wachezaji wetu kama kina Yacouba, wakina Makambo, hawa ni walikuwa among the best good players ambao tulikuwa nao kwenye timu yetu ya Yanga.
Kuba, Kambo.
Kwa hiyo usiunderrate wapinzani wako. Watu wako 12, 11, 11, so we don't need to underrate, si ndio? Hatuna haja ya kufanya hivyo kwa sababu kiuhalisia walikuwa na wachezaji wazuri na wamecheza vizuri, wamecapitalize kwenye makosa yetu, basi we accept that. No way, ndio hivyo.
Okay, pole sana, kila la heri.
Asante, asante.